Tunaanza rasmi kitengo cha patanisho na yule ambaye tunampatanisha anasema, jambo patanisho, mimi naitwa Julius Munguwe ambaye ana miaka 31 na anasema natoka Tanzania.
Oh.
Mtanzania anasema lakini sasa niko Ngara, Nairobi. Naomba kupatanishwa na mke wangu anaitwa Janet Kamuma ambaye ana miaka 24. Tumekuwa kwa ndoa for 6 years na tuko na mtoto mmoja. Nilikosana na bibi yangu kama 2 weeks ago baada ya mimi kwenda kazi. Kisha niliporudi nilipata ameenda na amenipatia namba ya mke wake. Okay, haya, Mtanzania huyu eh?
Do. Mm.
Tumewahi kupata Mganda, leo tunampatanisha Mtanzania. Kwa hivyo naomba bwana anaitwa nani huyu? Anasema anaitwa Julius eh?
Julius. Mm.
Naomba Julius uweze kushika simu yetu ukiwa hapo maeneo ya Ngara ili tuone
Please enter your password followed by the pound key.
vile tunasaidia kesi yako asubuhi ya leo.
Thank you.
Kitengo cha patanisho. Sababu anasema wamekaa kwa ndoa miaka 6. Hiyo ni miaka nyingi sana, watu wafai kukosana baada.
Halo.
Bwana Julius, habari gani?
Nzuri sana Gidi.
Uko mahali unaweza ongea bila kelele kwa sababu nasikia kuna kelele kando hapo.
Niko mahali tulivu kabisa.
Haya. Hebu tueleze nini lilitokea kati yako na mke wako?
Ndio. Kweli Gidi, nilikosana na mke wangu kuanzia mwezi wa pili. Tumekuwa na mizozano tu ya hapa na pale ambayo haikosekani ndani ya familia. Lakini tarehe 28 kuna simu ambayo alipigiwa, na baada ya kupigiwa ile simu badala ya mimi kuchunguza nilichukua hatua nikariacha, alafu nikamchapa. Sasa tarehe 1 mwanzo wa huu mwezi akaamua tu mimi kutoka kazini, nikaja nikapata amekusanya vitu vyake vyote ameondoka, alafu mimi ameniblock. Kwa kweli mimi ninakubali mimi ndo mwenye makosa mpaka sasa hivi, mimi najua kwamba nina makosa, lakini sasa nakosa njia ya kuaccess kwa sababu hataki tukae katika meza ya mazungumzo alafu tuzungumze mimi na yeye ili tuweze kurekebisha tofauti zetu. Ndio maana nikaona wacha nitafute suluhisho kwa Radio Jambo.
Okay, labda nikuulize hii simu ambayo alikuwa amepokea ni simu ambayo ilikuwa imetoka wapi?
Yeye alikuwa ameshajipanga mapema kwamba angeondoka. Sasa kuna jamaa ambaye anatengeneza laini za M-Pesa na Till ana register. Sasa alikuwa anazungumza na yule jamaa kwamba alikuwa anataka laini ya M-Pesa. Kwa hiyo yeye ni kitu alikuwa amepanga kwamba tukiachana tu alikuwa aondoke na aende afungue biashara zake mahali eneo lingine ambalo mimi silifahamu. Sasa yule jamaa alikuwa amempigia simu usiku. Sasa yule jamaa hakwenda direct kwenye point kwamba lile jambo ambalo uliniambia nishughulikie nimelipata ama liko hivi. Alimuuliza umekula nini. Sasa katika hili kuuliza umekula nini, mimi niliona hapa kuna jambo ambalo silielewi. Sasa nilijipata tu nimereact kwa sababu ni mara yake ya kwanza kupigiwa simu. Kwa kweli toka nianze kuishi na huyu ni mwaka wa 6 na hajaipigiwa simu ambayo ninaishuku mimi na mtu wa aina yoyote.
Okay, kwa hivyo wewe shida yako ilikuwa ni kwamba huyu jamaa alikuwa jamaa ambaye alikuwa anamtengenezea mambo ya simu eh?
Naam. Ndio.
Lakini alipopiga simu badala aongelee mambo ya kutengeneza sim card, yeye anauliza mke wako umekula nini?
Ndio. Sasa nikakosea. Lakini pia mke wangu sasa pia akachanganya na hilo jambo na mambo mengine huko nyuma ambayo nimemfanyia, yote yakajazwa yakawa chungu kizima.
Na
Yaani mpaka mambo ambayo ndani ya nyumba sitekelezi, sasa ikachangiwa na hiyo, akaamua sasa kuondoka.
okay.
Kwa hiyo hilo jambo moja tu lilitosha kulipua mambo yote ambayo yalikuwa yakifanyika huko nyuma.
Okay. Kwa hivyo ndugu yangu, inaonekana kuna mambo mengi zaidi ambayo mmekuwa mkizozania, bali sio tu hii tukio ambayo ilitokea hivi majuzi eh?
Ndio, sasa si jambo la hivi karibuni, lakini sasa hili jambo ndo liliibua mambo yote haya.
Na kuelewa. Kwa hivyo hayo mambo mengine ni gani kwa ufupi tafadhali? Kwa sababu wewe unatuambia tukio ambayo ilitokea, lakini unasema kuna mambo zaidi ambayo ilichangia nyinyi kukosana.
Ndio.
Ilikuwa ni mambo gani hayo ndugu yangu?
Okay, haya mambo ni mambo ya kibiashara. Mke wangu tunafanya biashara mahali pamoja. Kwa hiyo unapata wakati ule mzigo wangu umeisha, labda nimechukua mzigo wake na sijamlipa kwa wakati. Sasa yeye ni mtu ambaye ana hasira sana.
Kama sijamlipa kwa wakati, anaamua tu ana react, anaongea vibaya. Sasa na mimi katika ile hali navurugwa na napata nimemjibu, kwani unafikiri na mke mwingine au na familia nyingine kando na wewe? Nilikuwa na mkopo ambao nilikuwa nashughulikia. Sasa ule mkopo nilikuwa naushughulikia ili nimalize kwa wakati, ili nichukue mkopo mwingine tuendeleze biashara.
Okay.
So nikamuomba, hebu tafadhali shughulikia baadhi ya majukumu ndani ya nyumba, mimi nisimamie huu mkopo.
Okay.
Sasa ilifika mahali akawa ananiambia mimi nimejioa, ni kama nimejioa, hakuna kitu unafanya nini.
Sasa nime
Sasa katika ile hali unapata tunajibizana mambo ambayo hayafai kabisa.
Okay. Aya. Julius, nimekuelewa. Kwa hivyo ni mambo matatizo ya kifedha na kibiashara, eh?
Ndio,
Haya. Shikilia hapo kidogo nitafute mke wako ili tusikie anasemaje na tuone kama mtapatana, eh?
ni sawa bibi.
Haya, usikate simu. Mambo mengi ambayo ilikuwa inaendelea hapa, na unajua jamaa anataka tu kueleza tukio ambayo lilitokea wakaachana, lakini kuna mambo mengi na ni mambo ambayo hufanyika, mambo ya kifedha. Unasikia kwa biashara moja inaonekana ni wanauza nguo, eh? Kwa sababu anasema stock yake ikiisha, anaomba ya mama, wanalumbana lumbana, hata mambo ya mkopo hufanyika katika ndoa nyingi, mambo ya kifedha.
Yes. Anaomba mama pesa.
Kwa hivyo hiyo tutakuwa nazungumzia baadaye. Kwa hivyo kwa sasa wacha nimtafute mke wake tuone kama tampata na tuone kama wataweza kupatana. Basi karibu tena, ni saa 2:45 tunaendelea na patanisho, ambapo sasa hivi ningependa kumpigia huyu mwanadada ama mke wa Julius ambaye anasema walikosana 2 weeks ago, tukio fulani. Nilijaribu kumwelewa sana. Unajua bwana Mle, mke wako akiwa anaongea kwa mfano hata na fundi, fundi ambaye labda alikuwa anajenga, alafu amepiga simu, you expect kwamba waongee mambo ya simiti imeisha, simiti imeisha, kokoto imefika ngapi? Lakini ukisikia tu fundi anasema umekula, wewe unauliza bibi yangu amekula.
Eh?
Ongea mambo ya simiti na mambo
Inahusiana na mambo ya ufundi.
ya ufundi.
Yes.
Sasa huyu jamaa aliposikia mke wake anaulizwa na huo ufundi wa simu ati umekula, hapo akajua hapa kuna maneno.
Yes. Do.
Anyway, wacha tumpigie mke wake tusikie yasemaje,
Please enter your password.
ili tuone kama wataweza kupatana.
Thank you.
Na ni kama tayari pia najua ni kama mke wake alikuwa amepanga hii kuondoka mapema.
To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily.
Halo Jen.
Hello? Eh.
Jen, habari gani?
Poa.
Mimi nakupigia kutoka Radio Jambo.
Mhm.
Naitwa Gidi. Si unajua Gidi na Ghost asubuhi?
Eh. Ati?
Sasa Jen, mzee wako ametutumia ujumbe hapa.
Eh. Mm.
Anasema mmekosana na hata umetoka nyumbani, na anatulilia tu kuombe msamaha, yani akuombe msamaha.
Mhm. Ni ngumu eti.
Ni ngumu.
Sana.
Oh, alikuwa amekosea sana.
Sana sana. Eh.
Shida ilitokea wapi mami?
Huyu jamaa mambo yake ni mingi na ni ngumu.
Ha?
Mambo yake ni mingi na ni ngumu
Oh, mambo yake ni mingi na ni ngumu.
sana.
Kwa sababu anasema mlikuwa mmekosania mambo ya kibiashara, mambo ya kifedha.
Mhm.
Alafu pia anasema tena eti kuna jamaa alikupigia simu sije kakuuliza kwamba umekula, akashuku kwamba huenda huyu jamaa una mahusiano.
Nyumba. Mhm.
Hao ndio mambo ambayo ametueleza. Sijui kama kuna mengine.
Okay. Acha niwaambie ukweli.
Tuambie ukweli.
Huyo jamaa hakuna kitu alikuwa ananisaidia kwa nyumba. Sio kama niwaambie hivyo.
Oh, hakuna mchangota alikuwa anafanya pale kwa nyumba.
Hakuna, ni kama nilikuwa nimemuoa.
Wewe ni kama ulikuwa umemuoa.
Amewaambia hivyo.
Yeye hajatuambia.
Hakuna kitu, mimi nilikuwa nalipa nyumba. Mimi nilikuwa nanunua chakula. Mimi nilikuwa nalipa wafanyakazi na nilikuwa namchungia mtoto. Hakuna kitu alikuwa anasaidia hata moja.
Oh.
Ukiona nimeamua kutoka kwenda kukaa mahali peke yangu, nimechoka.
Ulikuwa umechoka.
Tumejaribu kuzungumza mpaka na wazazi wake, asikie hata hivi. Unajua, kuna siku hata mama alikuwa anakuja, jamaa alimwagia vitu vile nilikuwa anauza kwa barabara zote, eh?
Alimwaga nini?
Niambie, alimwagia chakula yenye nilikuwa nauza,
Chakula ambacho ulikuwa umeuza akamwaga.
akamwaga etikisha na maana nimemnyima Viazi na ile akichukua anirudishi, mimi nitakuwa natoa pesa wapi ya kununua hizo vitu?
Mm.
Eh? Oh, sasa mimi nitalisha mtu kweli jamani, nilishe mtoto, nilishe mpaka huu mzee mkubwa nimlishe pia yeye.
Mm. Hiyo itakuwa ngumu, hiyo inakuwa ngumu.
Itakuwa ngumu.
Mm.
Eh.
Kwa hivyo baada ya muda ukaamua hii haiwezekani tena eh?
Tumejaribu kuzungumza na wazazi wake.
Mm.
Unajua hata nikwambie kuna kipindi pia nilikuwa ni okay, kuna viazi mimi ukitanga nilikuwa napika hapo.
Mm. Viazi ambao unapika eh?
Ya, kuna wakati zilivua kutoka nje.
Mm.
Sasa kama yeye mwanaume nikamwambia si viazi yangu nirudishiwe.
Mm.
Na kwa kweli wenyewe walikubali wakanirudishia viazi.
Mm.
Wakalipa pesa.
Mm.
Na yeye ndiye alipwa pesa, hakunipatia. Unajua wakati nilienda kumwomba pesa alitaka kunilipua kwa nyumba na gas. Alitaka kuchoma kwa nyumba mimi na mtoto. Eh? Alafu niambie huyu ni mtu mzuri sasa.
Eh.
Eh?
Yaani umemuuliza akusaidia afuatilie pesa ambayo unafaa kulipwa,
Pesa alilipwa, alifuatilia pesa akalipwa. Hata kama ni nusu.
akalipwa hiyo pesa akakatalia.
Sasa kumwomba pesa, jamaa alikaa mbogo anataka kutuchoma kwa nyumba na gas.
Mm. Eh.
Niambie sasa huyu mtu unaweza rudi kwake?
We, okay, haya tumekuelewa, tumesikia pande yako. Julius,
Naam.
umesikia vile Jane amejieleza?
Unajua siwezi nikabisha kitu chochote Gidi, kwa sababu mimi ndo nayeomba msamaha, na siku zote mtu unayeomba msamaha unafaa unyenyekee. Kwa hiyo mimi ndo napaswa kunyenyekea.
Lakini mimi hata huko umeniambia kwamba wewe kumbe ulikuwa ni kama unalishwa tu pale kwa ile nyumba, ndugu yangu.
Hapana, ndio ni sawa anavyosema, sikatai, lakini Gidi tulikubaliana kwa sababu kwani mbona ni sasa hivi wakati tulipata huo mkopo ndo hayo mambo yalivuma.
Mm. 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 Mm.
Muulize kipindi cha nyuma kulikuwa na utegemezo ndani ya familia, ndio.
Mm.
Gidi, nilipata accident nikiwa huyo mama akiwa na mimba ya huyu mtoto ambaye sasa hivi tunalea. Tuli struggle hivyo hivyo mpaka tukasimama, tuko tumechanga mimi naye mpaka tukanunua gari, nikapata accident, tukaleleana hivyo hivyo, tunafanya kazi pamoja.
Mm.
Na sasa sielewi hapa katikati Gidi ni nini ambacho kilikuja kikaingilia kati ya familia yangu, kwa sababu ilikuja tu yani pepo fulani, amani ikakosekana kabisa. Lakini mimi kitu ambacho kabisa kilikuwa kinakula pesa yangu ni huu mkopo, na mpaka tulikuwa tumekubaliana kwamba hebu nimalize huu mkopo alafu tena tuchukue mkopo mwingine tupanue biashara, kwa sababu biashara nyingi siku hizi watu wanafanya biashara kupitia mikopo, na tulikuwa tumekubaliana hivyo.
Mm. Okay. Aya, nakuelewa. Kwa hivyo ni shida ambayo ilitokea baadaye, yani mambo ya ajali na mambo ya mkopo eh?
Huko nyuma mambo yalikuwa swale kabisa, yaani hakukuwa na dosari ya aina yoyote.
Mambo ilikuwa sawa. Mm.
Ni sawa anavyosema kweli, mimi nina hasira, lakini Gidi, siku zote makosa yameumbiwa wanadamu.
Mm.
Mtu unapokosea alafu ukikaa chini ujiite mkutano ugundue kwamba umekosea. Mimi mpaka niamue kufikia hatua ya kupiga simu hapa ama kuomba ili hii nafasi ni baada ya kukaa chini na kurealize she's the pillar in my life.
Aya. Mm.
Wanasema mwanaume yeyote ambaye ana mafanikio angalia nyuma yake kuna nani. Mimi mafanikio yoyote, hata nguo ambayo ninavaa kwa sababu ya ile support ambayo naipata kwa huyu mke wangu
Haya, yuko hapa kwa line, hebu muombe msamaha basi tusikie.
Eh?
Mama Joanita.
Nasemaje? Hivi wewe umeamua kabisa katika kunichukua hapo swali.
Kweli mimi hapana mama, mimi
Eh? Na vitu ambazo unafanya na kungemwelezea kila
ni kwa sababu ninakupenda. Hii ni redio na siwezi nikaweka kila kitu wazi ya, kwa sababu pia wametupimia muda.
Weka kila kitu watu wakae wakijua.
Unajua, si kama tungekuwa mezani tunazungumza ni sawa, lakini hii ni redio ambayo kuna dakika ambazo unatoa kuzungumza. Kwa hiyo siwezi nikaweka kila kitu wazi. Mambo yote ambayo umeyasema mimi nakubali, ni kweli, ninakubali makosa yangu. Mtu anapokosea, alafu kila wakati nimekuwa nikikosea naomba msamaha, lakini sasa sijui unataka nifanye nini nyuma ya sikatai.
Lakini imekuwa too much, imekuwa too much.
Hivi ukizaa mtoto ambaye kila siku ni mtukutu, analamba sukari kila siku unamchapa, unaacha kulamba, lakini kila siku utamuua ama utamtupa? Mimi nilikuwa wakati nilikuoa, tumeishi kwa ndoa miaka 6, si miaka midogo, si muda mdogo, ambapo nimekuzoea na umenizoea. Unajua tulikotoka, kumbuka tulikotoka. Tukiamka saa 10 ya usiku tunalipa gari shilingi 20, tunasimama, lakini tuna make sure tumefika kazini tukiwa na shilingi 40. Tunapanda gari ili tusimame tufike kazini vyema. Hii leo eti nuru ya mwangaza ndo hii, nuru ya mwangaza ndo hii, kesho na kesho kutwa ule mkopo unaisha, turuhusiwe kuchukua mkopo mkubwa kuliko huo, na Na mambo yaendelee. Mimi niko tayari hata nikuachie hili eneo ambalo wewe unajua, na mimi nianzishe biashara mahali pengine, kwa sababu nina huo uwezo, lakini tu nijue kwamba nina amani ya roho ndani, yaani ninapoendelea kutafuta pesa nijue kwamba nina amani ndani ya roho.
Aya, Julius, wacha Jane pia ongee jamani. Julius. Okay.
Siwezi nika concentrate kufanya kazi nikiwa najua sina amani. Ninaporudi ndani ya nyumba, ile nyumba inakuwa kubwa kubwa sana, kubwa,
Julius. Julius.
Ona,
ni kubwa mno.
Julius. Julius.
sikiza, naomba unisikie.
Naam,
Aya, ongea Jane pia.
Eh? Ndio namwambia aje? Hello?
Ongea Jane.
Ndio namwambia
Uh-huh.
kwa saizi kwa kweli huyu jamaa amenipatia stress, si uongo. Mpaka sasa niko na magonjwa yenye sikuwa nayo. Sasa nahitaji muda kidogo relax, yeah?
Unahitaji muda. Uh-huh.
Nataka at least nijiite mkutano nijue nimekosea wapi, maanake naumia, naumia, imagine. Eh? Ukiona mtu kuja kuamua kutoka si rahisi hivyo. Huyu jamaa nilimpata vile alikuwa, hata ameelewa, lakini mahali imefika na nena kama mimi wote tu nipatie time kidogo kwanza,
Akupatie muda kidogo, eh?
anipe muda kwanza, mimi mwenyewe nitamtafuta.
Haya, hiyo inaeleweka na ni vizuri sana. Bwana Julius, umesikia vile mke wako amesema?
nimesikia Gidi, lakini sasa muda unahitajika wa nini? Kwa nini tusikae tu chini anipe?
Bwana Julius, eh?
Naam,
Kwanza si kupenda kwangu kukuambia kwamba unaongea sana na si vibaya kwa sababu najua hali ambayo uko nayo sasa hivi, lakini kile ambacho ningependa kukuuliza bwana, yani kukuhimiza bwana Julius, haya mambo hupelekwa polepole.
ndio, ndio,
Ukiona mke wako amekuambia mpatie muda kidogo, yeye ndiye atajileta,
ndio, ndio, ndio,
hiyo hapo kuna mwanya. Hapo kuna mwanya kwamba huenda amerudisha roho chini.
ndio,
Kwa hivyo aumharakishi ndugu yangu, eh?
ndio,
Aumharakishi, mpatie huo muda ambao anataka, ajiite mkutano. Wewe pia mahali utakuwa, kaa chini ujiite mkutano fulani pia, eh? Alafu muweze kuangazia. Kuna mambo mengi ambayo umesema ambayo ni mazuri. Umemkumbusha vile mlikuwa mnaanza vizuri, mlikuwa mnaishi vizuri, matatizo yakatokea hapa na pale, ambayo ni kawaida hutokea kwa binadamu, na hata wanaume wengi wanapitia mambo kama hayo.
ndio, ndio,
Unapata kwamba ulianza kuishi na mke wako vizuri, mambo inakuharibikia, alafu wakati huo labda unajipata unategemea mke, lakini unajua kawaida sheria ni kwamba wewe ndio unafaa kuwa tegemeo. Sasa unaona ukitegemea mke sana, mambo huwa inaharibika ndugu yangu, eh?
Ni kweli.
Kwa hivyo elewa mke wako vile amesema, amepitia mambo mengi kwa huo muda ambao umekuwa na hii shida yenyu, mpatie muda. Mpatie muda.
Ndio.
Kama Mungu alipanga kwamba nyinyi mtakuwa pamoja, utapata yeye atakupigia simu. Unanielewa?
Nakuelewa Gidi.
Kwa hivyo hakuna mbio ndugu yangu.
Ni sawa,
Ni sawa.
ni sawa.
Na Jane, huu muda ambao unataka kupatia, unataka Julius akupatie ni muda kama gani hivi?
Eh?
Unaweza chukua wiki, wiki mbili ama muda gani?
Sio chukua muda sana, nipe kitu kama mwezi tu hivi.
Kama mwezi hivi.
Eh.
Haya. Bwana Julius, 1 month ni kidogo bwana.
Naam,
Hapa patanisho kuna wengine wanapeananga 4 years. 1 month ni kidogo bwana.
mimi nilikuwa namuomba asiniweke sana Gidi. Tuna mtoto ambaye kesho na kesho kutwa ataanza shule, ataanza kututegemea.
Ndiyo ni sawa, ndiyo ni sawa bwana Julius, lakini afadhali kila mmoja ajiite mkutano mwanze upya vizuri, badala ya kurudiana siku mbili alafu siku tatu mmekosana tena, alafu mnasambaratisha mambo yenu tena.
Kwa hiyo ndio, ndio, Kwa hiyo anaweza akanihakikishia kwamba baada ya huo muda mambo yatakuwa solemba, baada ya mimi na yeye kuzungumza atakubali tuzungumze.
Hiyo inategemea na vile mtakuwa mnajiangazia. Kila mmoja lazima ajiangazie.
Ndio,
Hata wewe jiite mkutano uangalie ni nini unaweza fanya kurekebisha mambo ambayo inamkera. Unanielewa?
ndio, ndio.
Mambo ambayo inakera mke wako wewe pia lazima uangalie, uone vile utaweza kutatua.
Basi Gidi, naomba kitu kimoja, naomba unisaidie kumwomba kwamba asini block, anipe tu uhuru wa kuwa na uwezo wa kumpigia simu na kuzungumza naye, kwa sababu mpaka sasa hivi nimeblokiwa.
Haya.
Yaani akijua tu kwamba namtafuta ananiblock. Kwa hiyo namuomba hicho kwanza, anipe tu, anifungulie tu mlango kwamba na uhuru wa kumpigia simu muda wowote na tuzungumze, kwa sababu hatujakosana kiasi cha kwamba tunablokiana.
Mimi ni Julius. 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 Julius, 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 Julius.
Naam, Naam.
Wacha nikuambie kitu moja. Una miaka ngapi?
Ndio.
31.
Ndio.
Hao wanawake, na mimi naongea kama mke wako anasikia.
Ndio.
Hata akisikia hakuna shida.
Ndio.
Hao wanawake, the more unamsumbua na simu, the more unamkera hata zaidi.
Ndio.
Hata afadhali ya kublock, wewe uendelee na shughuli zako, ushtukie na nakupigia simu.
Ndio.
Kwa hivyo wacha haraka. Wacha hii haraka unataka ati unataka uanze kuongea naye hata kuanzia saa hii. Mpatie hiyo space yake. Mpatie hiyo muda ajifikirie.
Ni sawa.
Hiyo simu itafunguka bwana.
Ni sawa. Ni sawa.
Hata Paulo na Sila waliomba nini ikafunguka bwana mle.
Jela.
Mlango ya jela ikafunguka bwana. Relax ndugu yangu bwana.
Naam.
Tulia ndugu yangu. Tulia.
Ni sawa. Sawa. Kwa hiyo nimtafute baada ya mwezi au yeye ndo ananitafuta ama ninyamaze tu?
Jane, wewe tulia. Jane amesema anajiita mkutano, wewe pia jiite mkutano.
Ndio. Ndio.
Jane atakupigia. Ama vipi Jane?
Ndivyo.
Utampigia.
Acha kwanza ni relax kidogo kwanza nitulize akili kwanza.
Urelax kidogo utampigia.
Acha nitulize akili kwanza.
Utulize akili kwanza.
Ya.
Bas. Haya Julius, ambia Jane maneno ya mwisho. Tukimalizia patanisho tafadhali mwambie maneno ya mwisho.
Then. Hello.
Nakupata.
Then nakwambia neno moja tu, wewe ni nguzo moja muhimu sana katika maisha yangu. Hicho tu. Yaani elewa maana ya neno, yani nguzo inamaanisha nini unapotajwa kama nguzo katika maisha yangu. Umenitoa mbali, nimekutoa mbali mpaka mahali tulipo tumefika ni kwa sababu ya jitihada zetu wawili. Kwa hiyo tusiruhusu hizi jitihada ambazo tumezitafuta kwa miaka 6 ziangamie sasa hivi kwa sababu ya hiki kimpunga ambacho kina uwezo wa kupita na tukasahau.
Ndio nakwambia ungejua hivyo
Naam.
hiyo mambo yote nimetokea ingetokea.
Ndio.
Maanake ni uzembe wako ulisababisha hizi pesa zikate zote.
Ninakubali, ndio maana nimekuja kukubali mimi toka uondoke. Hii ni wiki ya pili, na ndio maana nimeamua sasa, wacha nitafute nafasi nyingine kwa sababu uliniambia hauko tayari kukaa chini tuzungumze.
Haya
Kwa hiyo ndio maana nimejikubali mimi mwenyewe, nimejifikiria na nikajielewa niko wapi.
Julius na haya Jane, maneno ya mwisho. Jane, ambaye ungependa kusema nini maneno ya mwisho?
Pia hakuna kitu naweza mwambia. Ni hivyo tu, wacha subiri tu vile nilimwambia.
Asubiri eh?
Apatie tu time kidogo. Sasa hizi siyuko sawa hata kidogo.
Haya basi. Asanteni sana na muwe na siku njema.
Do.
Do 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 do.
Do do. Hmm?
Julius na maneno kuongea tu.
Charani.
Hey. Hey.
Eh?
Sijui wanaume wanafaa kuwa na mikutano za kila mwisho wa mwezi eh?
Yeah.
Waelewe haya mambo eh? Kitu ambaye inafanyika ni hivi, kulingana na vile nimeangazia angazia.
Yes.
Walianza vizuri, inaonekana huyu jamaa alikuwa na uwezo kidogo na walikuwa wanaangazia angazia mambo ya biashara na mengine pale, lakini mambo ikamwendea vibaya.
Mm-hmm. Yes. Biashara. Yes.
Sasa ikafika mahali anategemea mke.
Baada ya yeye kupata ajali.
Amesema ajali na mambo mengine. Na unajua the moment unaanza kutegemea mke, ujue kwamba things are not yani, kuna kitu inaitwa balance of power.
Yes.
Balance of power.
Mm.
Unajua wakati wewe ndio tegemeo, wewe ndio powerful, wewe ndio kusema.
Yes. Kusema, wewe ndio kusema. Mm.
The moment balance of power inabadilika hivi, mke ndio kusema.
Yes. Kweli?
Sasa wewe kama mwanaume unajipata wewe ni kama kuku ambaye amenyeshewa.
Mm.
Inakuwa ni shida. Kwa hivyo the only way to overcome that situation is to balance power again.
Yes. Yes.
Uende juu tena. Na unajua vijana wengi waelewe haya mambo. Sasa huu balance of power.
Balance of power.
Sasa huyu jamaa unajipata analia analia, ilhali suluhisho ni kung'ang'ana arejee ile hali yake ya zamani, so that power ifanye nini?
Yes. Kung'ang'ana. Yes, arejee ile hali yake. Mm. It change.
Ibadilike. Lakini as long as mke bado ni powerful, you are not solving anything.
Yes. Kweli.
Vijana mnafaa kusikia haya mambo bwana.